Kwa mara ya kwanza mwanangu, leo timu yenu inakwenda kuwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa. Yamesemwa mengi, Yanga watafanya, watakukuruka kote, lakini inapokuja swala la kimataifa wao ni kibonde tu, kichwa cha mwenda wazimu. Leo mmejiandaaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia hapa leo kukutana na hawa jamaa wasiojulikana. Hawajulikani wamefika lini, wamefikia wapi, hawajulikani. Kwa hiyo sisi ni mwendo wa bakola tu. Yaani hao wanaosema kwamba sijui sisi tukifika huku, sisi tulikuwa tunaomba tungecheza nao wao kwanza. Tukicheza nao wao, kama kweli sisi hatuwezi kufika huko, atakayeshinda tutamjua bingwa nani.
Kina nani sawa?
Hao ambao wanasema kwamba Yanga sio akikulika, sio akifika wapi hapa, hakuna. Hii Yanga sasa hivi imebadilika. Sio ile Yanga ya kipindi hiko, ile Yanga ya kuombaomba, ile Yanga ya njaa njaa, sijui nataka kwenda kushiriki michuano ya kimataifa, hamna hata hela ya kula. Hii Yanga sasa hivi imeshakuwa level nyingine. Leo nitakuja kuwakilisha dunia mzima. Nataka tuwafundishe watu namna ya kushiriki leo. Yaani kuna wengine walikuwa wanajaribia, leo sisi nataka tuwafundishe namna ya kushiriki hii michuano, namna ya kuicheza. Nataka tushiriki, tuwafundishe.
Yaani walipofika Simba kote kwenye robo finali na nini, yani kama hawajafanya kitu mnataka kuwaonyesha hii.
Na sisi hatuwawazi wao, tunawawaza ambao wamefanya makubwa. Kwa sababu wao hamna makubwa waliofanya, wanaenda kukulika tu kwa hamna wanachokileta. Lazima tuige mfumo ambao watu wameshafanikiwa. Wanaenda kushiriki wanarudi na kombe, wanaenda kushiriki wanarudi na vitu. Sasa wewe mtu anafika robo arudi na kitu chochote, unakaa unabishana nao na ukauka sauti kisa nini? Sisi nataka tuwaige halali, umeona? Nataka tuwaige duniani kwa watu ambao tayari wamesha improve, wameshafanikiwa. Yaani mimi nikae sasa hivi nianze kumwaza Simba eti kwa sababu kafika robo? Mimi ndoto zangu sio za kufika robo. Yaani mimi ndoto zangu za kwenda duniani huko huko, kwenda kulibeba kombe na kukaa kule kule kafu nikalichukue, ndio ndoto zangu mimi.
Yaani ulifuate kule kule lilipo.
Kule kule duniani nataka nikalichukue hilo kombe nilije nalo hapa. Yaani Tanzania hii mtu wa kwanza kuleta kombe lile nitakuwa mimi hapa. Yanga ndo wa kwanza kuleta kombe kwenye nchi hii hapa hii.
Bana, kauli hii kwa mara ya kwanza mtu aliyezungumza alikuwa ni Haji Manara, na nyewe mnaiendeleza. Mnaiamini kiasi gani kwamba timu yenu ndio itakuwa ya kwanza kuchukua kombe la Afrika?
Haji Manara Bugatti, semaji la dunia, yule mtoto yule kitukuu cha mfalme. Yaani kile kitukuu cha mtume chenyewe kabisa. Kwani toka tanotoka kule alisema Yanga bingwa. Watu si walipinga hivyo hivyo. Hamna, haiwezekani. Mwisho wa siku kapiga. Kwa hiyo kitu anachokiongea Bugatti, kile kitukuu cha mfalume, kile kitukuu cha mtume, yani kimeshabarikiwa. Yani maneno yake atakayoongea tunafarijika wewe, yani mpaka unapata usingizi. Bugatti akishaongeaga kitu kinakuwaga cha kweli. Yani akishaongeaga kitu tu, alipotoka kule anasema Yanga bingwa msimu huu. Sawa. Na sisi sio kwamba tuko wabovu hivyo, ni mambo tu haya figisu figisu baba ndio yanasababisha kuizofisha Yanga. Sisi ni brandi, sisi tuna wachezaji wazuri, sisi tuna yani mpaka viongozi professional wako na Yanga Afrika. Kwa hiyo tunaposema swala la ubingwa wa Afrika, sisi ndio tutakuwa wa kwanza kuuleta Tanzania. Hao wengine wanajaribu jaribu tu.
Sasa hawa Zalan ambao wenyewe mmesema hawajulikani, na hapa na shaka kwa namna ambavyo watu wanafuatilia, ni miongoni mwa timu ambazo wakijaribu kulinganisha na Yanga Afrika wanaona kama timu ya kawaida. Ninyi kama mashabiki wa Yanga, wewe Ally Yanga, unachukuliaje Zalan na unaamini watawapa mchezo wa namna gani leo?
Mimi nachukulia tu kwanza kama wapinzani wangu. Yaani ninapokutana na mtu yoyote yani, umeona, ukiachana na kucheza mazoezi mimi mwenyewe kwa Yanga kwa Yanga, unapokutana na kitu chochote chenye ushindani, hiyo tayari ishakuwa ushindani. Kila mmoja anataka matokeo. Sawa, ila yote kwa yote kuna mmoja lazima amzidi mwenzie. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri, hata kama wao wamejipanga vizuri huko huko kwao, sio hapa. Yaani sisi hapa ndo tumejipanga vizuri kuliko wao. Kwa hiyo sisi hapa si kauli mbiu yetu ni ile ile tu. Daima mbele nyuma mwiko, atakayekuja chapa pia bakola tia ndani. Atakayekuja chapa pia bakola tia ndani. Wote atakayekuja atakayanyaga sasa hivi lazima apigwe kama zile zile. Asipo akikukulika sana anaongezwa. Kama zile zile za watani zile. Leo inaongezeka moja.
Mbili.
Zile mbili leo inaongezeka moja. Umeona?
Leo kuna tatu.
Leo kuna tatu. Hilo alipingwa. Leo kuna goli tatu clear kabisa. Sio goli zao zile za janja janja kule mara offside mara nini.
Tatu kwa ngapi?
Leo ni clear goli tatu kavu.
Maana mmekuwa na system ya kuruhusu sana magoli safari hii.
Hilo system ya kuruhusu magoli ndio mpira jinsi ulivyo, lakini natumaini uongozi nao unashughulikia hilo swala. Umeona, kwa sababu hamna timu ambayo ifungwi na hamna timu ambayo unayopenda, yani uongozi unaopenda kwamba labda timu inaruhusu magoli. Ni kitu ambacho hamna mtu ambaye anapenda hivyo. Kwa hiyo kama mazoefu kama hayo ya kuruhusu magoli kila mechi nini, uongozi tayari ushaona unaofanyia kazi. Tuna technical bench mzuri. Umeona, tuna Nabi, Professor Nabi.
Pesa.
Yuko pale.
Ukipata nafasi pengine sasa hivi uambiwe bwana, hebu ushauri, kuna mabadiliko yanatakiwa yafanyike. Kwa nini Yanga wanaruhusu magoli safari hii tofauti na msimu uliopita? Unadhani nini ambacho kinatakiwa kirekebishwe pale kwenye eneo la ulinzi?
Kwenye eneo la ulinzi ni kila mmoja tu yani asimame kwenye mfumo wake, kwenye mstari wake, yani kwa sababu hii ni timu, sawa?
Kwa kama kuna timu kuna upinzani lazima uwepo wa namba nini nini. Kwa hiyo kila mmoja tu apambanie namba yake, acheze vizuri. Umeona, hatuwezi kusema kwamba tumtoe fulani, mtoe fulani, ukimtoa utampeleka wapi? Yote kwa yote ndio mchezaji wetu. Umeona, hao wote ni wachezaji wetu. Kwa hiyo kila mchezaji kama inatokea hizi lose za hapa na pale, takiwa tu kila mmoja asimame, asimamie kwa nafasi yake, tusio tunaruhusu magoli ambayo haya yasio muda mwingine inakuwa sio lazima sana hivyo. Unaona?
Wenzenu juzi wametoa sare na KMC, wakaona sehemu ambapo wanatakiwa kubadilishwa ni kwa kocha msaidizi, wakalia pale, hatumtaki Matola, hatumtaki Matola. Nyie hili mnalichukuliaje kwa upande wenu ninyi?
Sisi sasa hivi kwanza hatuwezi kulia tumtaki nani tumtaki nani, sisi kilio sasa hivi hamna. Yaani sisi ni mwendo wa bata tu, kuku na mrija ndio mwendo sasa hivi. Ah, wenzetu sisi wenyewe tulitoa sare na Azam, wakatuzomea sana, wakatucheka sijui hivi na hivi, wameshaanza mwisho wa siku wao walikuwa wanalala hapa 2-1 na KMC. Watoto wa Kino wamenisababisha mpaka leo nimehamia Kinondoni, Kinoboi.
Umehamia Kinondoni.
Kwa mpira aliopiga ile nimehamia Kinondoni. Wameupiga mwingi sana jana ndugu zetu kwa wanalala hapa.
Mpira mapato
2-1 bila mapato, walikuwa na sako ile mtu ambaye hajalipa bili, kamata piga tia kule. Yani walikuwa wanasaka mmoja mmoja ndugu zetu, ulimi huu kama socks ya lefa. Huluma huluma tu papapa zile, mwisho wa siku watu wakaeka faulo, magoli ya kutengewa tengewa tu bla bla. Tunaomba tu kama wanaona wao wako vizuri sana, tucheze mechi moja, atakayeshinda apewe ubingwa, maisha endelee, tuanze tena msimu mpya. Mimi sasa hivi unstoppable, yani nimeshashindikana duniani kote. Yoyote atakayekuja mimi napiga. Hatua hii mimi ndo nakuja kuonyesha namna ya kucheza michuano hii.
Bana, hiyo unstoppable ni kauli mbiu ambayo wanaitumia kule. Lakini ninyi mnaona kama kwenu ndo inastahili. Mnaichukuliaje unstoppable ambayo Simba ndo amesema msimu huu anaingia kama unstoppable? Hawashikiki, hawazuiliki. Lakini ninyi kama mnaonekana mnaitumia, yani kama inawafanyie.
Hii kauli ina maana, alafu hii kauli inambeba mtu kutokana na jinsi alivyokuwa na kikosi chake na matokeo yaliyopita. Wao wamejiita unstoppable, mwisho wa siku tukawalaza hapa. Maele kawalaza hapa saa 12 na viatu. Sasa sijajua hiyo unstoppable gani inaomba. Yaani si hiyo kauli inatakiwa kutu sisi mabingwa ambao mechi 40 mpaka sasa hivi hatujafungwa kwenye ligi. Mechi 40 sio mchezo. Toka dunia ya mpira ianze ndio imekuja kutokea kwa Yanga. Mechi 40 Yanga hajafungwa. Mechi 40 chukua za msimu uliopita na hizi hapa. Mechi 40 sisi hatujafungwa. Sasa wanajiita unstoppable wa nini? Sisi hatujafungwa. Libiti sisi ndio yani dunia mzima inatuangalia. Hawa jamaa wanachezaje mpira bila kufungwa mechi 40? Nabi amesala kisimama tu pale, yani yule jamaa yule hatari yule.
Profesa
Profesa, yani tunaenda mpaka nusu finali, finali tukifika kule kikaa vibaya halali, piga Bundesliga, chukua kombe, tunakuja hapa takuwa tunazunguka mpaka Msimbazi. Tukifika pale Msimbazi gari inaisha mafuta, tunasimama pale mpaka aletwe mafuta, mpaka yani mwendo wa bata bata. Hii Yanga sasa hivi hakuna kilio chochote.
Ali, tukawa tunamalizia. Wenzenu nao leo wanacheza. Muda ambao wenyewe mtakuwa vitani na wao watakuwa vitani kule Malawi. Wameongeza nguvu kwenye benchi lao la ufundi. Juma Mgunda amekwenda, Sebastian Nkoma kocha wao wa timu ya wanawake pia ameongezeka pale, wakiunganisha na Suleiman Matola. Unaiona Simba ambayo itakwenda kutoa ushindani kiasi gani kwa Nyasa Big Bullet?
Mimi naona tu Simba ambao kwenda kuruhusu magoli tu, hamna chochote. Siku zote bwana, mimi nisiwe mnafiki. Yaani mimi hata ningeambiwa kwamba Simba atakiwa ashinde mimi niwe bingwa, yaani mimi kitu kama hicho hakuna duniani. Yaani mimi hata nikiambiwa bwana wewe Simba leo unatakiwa ashinde, wewe ndio uendelee na uhai, mimi hakuna. Yaani afungwe tu, mimi bora nife. Yaani ni mwendo wa kuhukumu, yaani afungwe tu. Hakuna siku zote adui kumuombea mazuri hata siku moja. Adui yako ni muombee njaa, njaa, njaa ni moja kwa moja. Simba huko aliko, mimi sina mapenzi ya kinafiki. Aliko huko jamani afungwe hata goli 100. Yaani tushamzoea Simba kufungwa goli 5. Mkishafunga goli 3 wa Big Bullet jamani mtakuwa mmekosea. Hao ndugu zetu washazoea goli 5, hamsa mechi 3 goli 15 washazoea. Na kama kuna mtu yoyote hamtaki Matola na tunamuomba akae pembeni atafute timu ya kushangilia. Matola tuna mpango nao muda mrefu sisi kama wana Simba.
Bado mnampenda.
Yaani sisi kama wana Simba Matola tuna mpango naye sana. Yaani kama kuna shabiki wa Simba hamtaki Matola atafute timu ya kushangilia kama alivyotafuta Mo. Hiyo ndio ujumbe.
Kwani Mo katafuta timu?
Kama alivyotafuta Mo timu ya ile box gugu gugu gugu.
Akahamia kwenye box.
Na hao mashabiki walioanza tumtaki nani tu, nitafuteni timu yenu. Matola tuna mpango naye wa muda mrefu sana mpaka mwezi wa 10 tarehe 23 ndo tutaamua kama aachie timu au ifanye. Matola tuna mpango wa muda mrefu. Nyinyi makolo tulieni.
Wakiwa wanatafsiri uwiano wa timu, wanaona kama wao na ninyi mmepata sana mteremko tofauti na wao. Nyasa Big Bullet ni wagumu kuliko Zalan.
Sasa kama kafu huko, kafu ndo wanaopanga, ina maana mpaka Yanga si wanaijua. Yaani wao kama wanalalamika kwamba sisi tumepangwa sijui nini, hamna. Sisi hatuja, wao walikuwa wanataka kukulika kukulika, ndio maana wameletewa lile timu lile. Kule leo wamekosa 4. Yaani zile 4 kipindi cha kwanza tu 2 3 washakula.
Malawi.
Wale hawana defense ya kuzuia. Mpira wao sasa hivi wana kwenye midomo midomo papa papa kama bata. Sasa hivi mpira hutaki hivyo. Mpira sasa hivi panga kikosi, tia Aziz Ki, tia Bernard Morrison. Tulia pale Fiston Mayele, Kalala Mayele. Nyuma una mwamba ule pale ule roboti. Bakari Nondo, umeona?
Boti.
Ile roboti.
Una yani Kibangala amesimama pale sita. Mpira bla bla sasa hivi hamna. Yaani mpira wewe wachezaji unaagiza online. Wachezaji wa online watu wewe mchezaji siku zote usiku tu umebuki asubuhi kashafika hao wachezaji. Mpira bla bla hamna. Mambo ya kusema kwamba zilipendwa sisi tushafanya vizuri. Haya sasa hivi hamna mpira, hutaki hivyo. Mpira unatakiwa ufanyie investment. Mpira hutaki wachezaji wa kuwabuki kama kina Dejan, mlete mzungu. Wao Yule booking tu namna mchezaji anabukiwa usiku ja asubuhi kashafika huyo mchezaji.
Amfanyia booking yule.
Mchezaji lazima wahangaike mara wahangaika yule engineer, mwanaume engineer yule rais wa Yanga yule. Yule mtu hatari sana, unaona anamhangaikia mchana kutwa anamhangaikia Aziz Ki. Famasi yale wewe unaenda na nani yako ndio kumhangaikia Aziz.
Bana.
Labda Aziz Ali wa Mtongani. Wewe unaona jinsi anavyohangaika engineer kutafuta wachezaji. Ndio nitakiwa na hao wahangaike hivyo hivyo. Hakuna mchezaji wa kuagiza online asubuhi akawa amekuja Tanzania.
Waambie sasa wananchi wenzako leo kwenye mechi ya kimataifa, lakini kuendelea kwenye mechi zingine zinazokuja.
Ni mwendo wa full bata tu. Vibe lazima liendelee tu, up support. Yaani tu support uongozi, tuanze kusupport uongozi, tu support mpaka wachezaji. Muona sisi ndio wachezaji wa 12 kisheria. Kwa hiyo kama sisi tukianza kulegea legea kwa stop stop ndo hata watakata tamaa. Kwa hiyo lazima kila inapokuja tia mguu. Inua. Hata kama dakika bado za wewe shangilia tu.
Bana, shukrani.
Dua dua.